Wewe vipi wewe? Vipi mzee? Kwa shida nini? Una shida gani wewe? Kisa ile gari lako ni bati au nitakuwa ni kiumbe kisichokuwa na hatia?
Samahani brother, sikudhamiria.
Niambie mpenzi wangu.
Kama unavyojua ile safari ya kwenda mjini imewadia. Acha nikapambane. Naamini Mungu atafungua. Nitakurudia, nitakutoa kijijini tukaishi mjini pamoja. Sawa mke wangu.
Nakuombea maisha mazuri. Nakuombea ukatafute na ukapate, ila tu unikumbuke. Kumbuka umemwacha mtu ambaye anakusubiria. Kumbuka umemwacha mtu ambaye mlijenga maisha kwa pamoja.
Sahau vyote lakini siwezi kukusahau wewe. Na hiyo ndio ahadi yangu. Mpenzi wangu, hicho kiasi kidogo nilichokutumia nimekipata baada ya kubeti na Sokabet, maana wana odds kibao au odds mchele. Yaani huwezi kuamini, mwili wangu uko mjini, lakini akili yangu yote iko kijijini kwa ajili yako.
Oh, wait. Kaka, nimekupa uongee utumie dakika 1, lakini naona sasa unazidi kutumia, zimefika mpaka dakika 3 hapo umekaa. Huu ni muda wa kazi, nyamko tu tukaanza kufanya kazi, unakaa unaongea ongea, hao wanawake wapo, tafuta hela. Unakuaje bwana? Hapo uje upewe 5,000 uanze kunilalamikia mimi.
Hizi zawadi zote ni kwa ajili ya mpenzi wangu aliyoko kijijini ambaye nilimwahidi sitomchiti na nikifanikiwa lazima nimfuate.
Ah, kwa mwanangu una moyo wa dhahabu. Ukipenda mwanangu, unapenda kweli.
Sio mimi tu, hata yeye mwenyewe ananipenda. Na leo naenda kumfanyia surprise, hajui kama naenda.
Kama nilivyokuambia, Kisioti anakupenda. Hawa wanaume wanaotoka kijijini wanaenda mjini kutafuta, unasema unamsubiria, huyo sio mwanaume my dear, anakuchezea. Akienda huko anatafuta wanawake wengine wazuri, sio wewe ambao una mabaka mabaka kama kenge. Kumbuka Marieta, mume wake alikuwa naye hapa kijijini, alitamba naye, alivyoenda mjini